Kwa sasa basi tunaarifiwa kwamba mgomo huo pia unadaiwa kuathiri huduma za usafiri wa ndege katika uwanja wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa. Tunaungana sasa moja kwa moja na mwanahabari wetu Francis Mtalaki atupe taswira kamili ya mambo yalivyo huko Mombasa. Kwako Mtalaki.
Naam, hapa katika kaunti ya Mombasa katika uwanja wa ndege wa Moi ni kwamba shughuli zimeweza kuathirika, lakini ni tu katika usafiri wa ndege za humu nchini, na ndege za kimataifa zimekuwa zikipaa, zimekuwa pia kutua katika kaunti hii ya Mombasa na hususan uwanja huu wa ndege, kwani ndege ya mwisho ambayo iliweza kuondoka saa 4 kasoro dakika 10 ilikuwa inatoka katika kaunti ya Mombasa katika uwanja huu kuelekea Milan katika taifa la Italia. Na baadhi ya wale ambao wameweza kuathirika ni wasafiri wa humu nchini, watalii ambao walikuwa wanataka labda kuelekea katika kaunti ya Nairobi na pia kaunti ya Kisumu, maanake zipo ndege ambazo zinatoka hapa katika kaunti ya Mombasa moja kwa moja hadi kaunti ya Kisumu. Lakini nipo na mmoja wa wasafiri ambao walitaraji kusafiri. Majina yako, alafu tuende, ulifika saa ngapi hapa na hali imekuwa vipi?
Kwa majina kwangu mi naitwa Kili Kibet. Mi ni mkaaji wa Mombasa na kama kawaida unakimbia kule uwanja wa ndege upate usafiri, na unapofika pale una expect kila kitu iwe shwari, but kulingana na vile unavyoona, ukaangalia mwanzo, ukaangalia mpango, kila kitu iko chini, watu wanakuangalia wanasema, ngoja huyu afike atajua huku sasa wenyewe ndio amfika. Mara tu nilipofika kule pa kuitisha tikiti, unaambiwa ndugu yangu, tuko utuie radhi kwa leo, lakini usafiri hauwezi ukaendelea kwa leo, ila itabidi uache tikiti lako wazi hadi pale ambapo utataka kusafiri wakati mwingine.
Ulikuwa unaelekea wapi? Ulikuwa unaenda kufanya nini na umeathirika kivipi?
Sana mimi nilikuwa naenda kufanya kazi kule ICD Nairobi Embakasi. Mimi ni government clearing agent, ambapo sasa kazi ya kwangu yote imeisha. Ile mzigo naenda kutazamia kutoa pale, ile shehena basi imegonga mwamba. Itabidi nitafute mpangilio mwingine ili niweze kufanya ule kazi, ama nitafute usafiri mwingine ili niweze kuwahi.
Alafu pia waziri amesema kwamba huenda katika saa moja ama dakika 30 shughuli zitaweza kurejea katika uwanja wa ndege wa Moi. Wewe unaona kwamba utaweza kusafiri leo?
Hamna tumaini kulingana na vile mwanzo wangeangalia kwa wale wageni wa Ulaya, mwanzo haina. KQ mwanzo ningekuwa mwanzo sahihi, ingekuwa hata tayari imeshatangaza kusema kuna mpangilio mfti wa kusafirisha wa Kenya Airways kabla hawa wa Jambo Jet. Ila ile usafiri upo ni watu wa Skyward peke yake, lakini hakuna matumaini.
Asante sana kwa muda wako. Naam, jinsi alivyoweza kusema kwamba usafiri uliopo ni wa ndege aina ya Skyward, na ni kwamba tunaweza kudhibitisha kwamba ndege aina ya Skyward ilitoka katika kaunti ya Mombasa, lakini ilikuwa inaelekea katika kaunti ya Lamu, kaunti jirani, dakika 20 hivi zilizopita. Labda kutokana na lile tangazo ndio labda shughuli imeanza kuanza rasmi, lakini yupo mwingine hapa alikuwa anaelekea kaunti ya Kisumu kama sija. Majina yako alafu tueleze mengi.
Mimi naitwa Alex Wagomba Okila, na mimi nilikuwa nasafiri kuelekea Kisumu. Mimi mkaaji wa Mombasa. Sasa nilikuwa na shughuli nyingi na kupanda kufanya huko. Nilikuwa nataraji saa hii ningekuwa niko Kisumu ingekuwa vizuri kwangu. Mambo mengi yamesimama, na kweli yamesimama, na sioni matumaini. Chenye tunaelezewa haitoshi. Kule napigiwa simu utafika saa ngapi? Nasema subiri nitakuelezea. Huku nikauliza sema subiri nitaelezea. Sasa hujui uchukue gani na uache gani. Lakini vyovyote mpaka nisafiri leo. Sasa kama watanisaidia nitashukuru, kama hawatanisaidia ili watu waambie chenye itafanyika baadaye. Naam.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni semi tu kutoka kwa baadhi ya waliokuwa wanasafiri bado wako hapa, na wasafiri ni wengi tu kutoka ndege mbalimbali za humu nchini kama unavyoona. Basi hawa ni wengine pia walikuwa wanasafiri na wanataraji kwamba endapo basi shughuli katika uwanja huu wa ndege kuhusiana na usafiri wa humu nchini zitakaporejea rasmi, basi wataweza kusafiri, lakini wengine pia wana matumaini finyu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na kwamba wakitaka serikali kuweza kuharakisha swala hili liweze kutatuliwa kwa haraka.